Mtazamaji, mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati mnamo Jumatatu alifichua majina ya watu waliomjia katika Bomas of Kenya na maombi ya kusimamia uchaguzi wa urais ili kupendelea kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti ya tathmini ya baada ya uchaguzi katika hoteli ya Nairobi Safari Park siku ya Jumatatu, kama ilivyowasilishwa na chapisho la Jumanne lililofanywa na gazeti la The People's Daily, Chebukati aliorodhesha wanachama wanne wa Baraza la Kitaifa la Ushauri wa Usalama ambao walitaka kulazimisha uchaguzi urudiwe. Ripoti hiyo inakadiriwa, kama unavyotazama kwenye skrini yako, inakadiriwa kuwa aliyekuwa Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai, Wakili Mkuu Kennedy Ogeto, Katibu Mkuu wa Utawala katika afisi ya Rais Kennedy Kihara na Liuteni Jenerali Francis Ogolla alimtembelea Wafula Chebukati akimuhimiza kusawazisha matokeo ya urais. Licha ya maombi yao, Chebukati alishikilia msimamo wake katika kuendesha uchaguzi huru na wa haki. Kauli yake ilitolewa wakati wa mkutano wake wa mwisho wa hadhara tarehe 16 Januari, ambapo anatarajiwa kuondoka ofisini kwa IEBC huku muda wao wa miaka 6 ukikamilika siku ya leo. Kitendo cha ujasiri cha Chebukati katika Bomas of Kenya kimepigiwa kelele na Wakenya kote nchini ambao wanaonekana kuridhishwa na kile alichofanya yeye na makamishna wengine wa IEBC. Nikinukuu maneno kama alivyonukuliwa kupitia gazeti hilo la The People's Daily, alikuwa dhabiti na alifuata maagizo ya mahakama. Upinzani uliomba seva ifunguliwe na alifanya hivyo haswa. Uongozi wake kumradhi bora, lakini atapata 80 juu ya 100 kutoka kwangu. Eunice Muthui kutoka Nyeri aliambia gazeti la The People's Daily. Nikiendelea kunukuu, alikuwa muwazi nilipoendesha tume na uchaguzi. Aliweka tovuti ya IEBC kwa umma ambapo kila mtu aliweza kuipata na kuwezesha hata vyombo vya habari kufanya hesabu zao. Peter Wangari kutoka Nyeri vile vile alisema kupitia gazeti hilo la The People's Daily kama unavyotazama kwenye skrini yako. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi la kusema kulingana na chapisho hili la kutatanisha kuhusiana na mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati?